Ukitaka uwe na msingi imara, linda zaidi maisha yako binafsi, private life, kuliko maisha ya huku nje. Linda zaidi maisha ya wewe mwenyewe ukiwa peke yako kuliko ukiwa na watu wengine. Yoyote ambaye Mungu alitembea naye kwa nguvu na uwezo usiotikisika ni yule ambaye sirini anajuana na Mungu kwa jina. Musa anataka afanye kazi ya uamuzi, anatoka ikulu moja kwa moja, hajawahi kuujua mlima wa maombi, hajawahi kumuita huyo Mungu Yehova, hamjui, hajawahi kufanya sala wala ibada peke yake hata siku moja. Alafu akaenda akaanza kufanya kazi ya uamuzi katikati ya Israeli. Biblia inasema yule Mwebrania akamjibu akamwambia, ni nani aliyekufanya kuwa mwamuzi juu yetu? Wale wana wa Skewa wakakemea pepo wakisema, kwa jina la Mungu wa Paulo, kwa jina la Yesu wa Paulo anayemhubiri, wewe pepo toka. Sema Paulo namjua na ana mahusiano na Mungu wake, wamemalizana sirini, na Yesu namjua, lakini nyie hamna mahusiano yoyote na hao mnaowataja. Huna mahusiano na huyo Yesu unayemsema. Ninatoka kwa mamlaka gani na kwa uwezo gani? Once God is at peace with you,
Mungu akiwa na amani na wewe,
once God is happy with you, you will end up being a happy person.
utaishia kuwa mtu wa furaha.
At the end of the day, it is guaranteed.
Kwa hakika.